Barabara kabisa. Siku ya leo ni siku njema kabisa. Tuko katika eneo la Marungu Social Hall na siku ya leo tunakutana na wananchi baadhi mbalimbali tukiongelelea swala ambalo liko katika wakati kama huu ambao tunaelekea wakati wa siasa ama katika kipindi cha siasa, tukiona kwamba hatamu za miaka 5 inaelekea kuisha na huenda next year ama mwaka ujao tukaingia katika campaign. Hivyo basi ni wakati pia wa wananchi kuweza kurate ama kuweza kuangalia viongozi wao wamewafanyia nini waliowachagua. Siku ya leo niko na mwenzangu hapa, kwa majina nani?
Kwa majina ni Alex Nyiro.
Alex Nyiro, unatoka eneo gani hapa Taita Taveta?
Taita Taveta natoka eneo bunge la Voi sub county, sehemu ya Marungu ward.
Very good. Hiyo ni sawa kabisa Alex Nyiro. Ningependa tu kukuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na viongozi wa kutoka kaunti ya Taita Taveta, tukizingatia kwamba tuko na governor, tuko na senator, tuko na women rep, tuko na mbunge na pia tuko na MCA. So tukianza upande wa governor wetu mstahiki Wakujaa. Ni kiongozi ambaye tunaona amepiga tamu yake ya miaka 5 inaelekea kukamilika. Na tungependa tukuulize kuna maendeleo kadha wa kadha amefanya, na pia labda kama kumebaki mengine hatuwezi jua, labda wewe ndio utatueleza, na labda ungependa atekeleze yapi zaidi iwapo atapata hatamu ya pili ama katika muda uliobaki ni yapi angetekeleza. Kwa muonekano wako, je, gavana huyu amefanya kazi?
Kulingana na mimi, kwa sababu before achaguliwe alikuwaga na manifesto. So kulingana na mimi, kulingana na manifesto yake, naona kama hajatimiza. Muhimu angefanya kulingana na venye manifesto yake ilikuwa ili tumrate. But sasa hatuwezi mrate amefanya ama hajafanya, kwa sababu project zenye amefanya nyingi hazikuwa kwenye manifesto. So hizi ni kama amejitoa kwenye ratiba yake ya mpangilio wake wa kazi.
Na labda kuna chochote katika eneo lako la Marungu Ward unaweza jivunia kwamba gavana wetu wa Taita Taveta amefanya?
Mimi kusema kwa eneo bunge la Voi siwezi sema, hata tunaongelea kuhusu Marungu Ward, siwezi sema kuna project yenye ya governor yenye inaendelea, isipokuwa tu tunaonaga kwa sherehe ile tu tunaambiwa ametoa mchango kwa sherehe, yeye hayuko, ametumana, ameshikika sijui nini. Kitu tunamuonaga tunamuona kwa njia akipita na gari. So sioni kama kuna project imefanyika Marungu Ward kwa ujumla.
Shukran sana. Na labda ungependa kumpatia wosia gani katika muda huu umebaki?
Kwa muda hii tunasemaga hii ni 11 hour. Hii pia inaweza change. Hii muda imebaki, acha tu aende kulingana na manifesto yake. Atapewa chance nyingine ya pili. Bado muda hujaisha.
Right kabisa, niko na kijana mwingine hapa kutoka eneo hili la Marungu. Nimekuambia leo tumekita kambi katika eneo la Marungu ambayo ni Marungu Ward. Na sasa niko na kijana hapa. Habari ya kijana?
Nzuri kabisa, sijui yako.
Niko mzima, nashukuru kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anafahamika kama Emmanuel Mwatela wa Bernard.
Emmanuel Mwatela wa Bernard. Vizuri sana. Unatoka kijiji kipi?
Kijiji ni Marungu. Hapa maeneo ya Majengo.
Kianza na governor, tunajua governor ndio kiongozi wa kaunti nzima ya Taita na Taveta. Kwa muonekano wako kuna yale ametenda ungependa kuyataja labda, na yale ungependa kufanyia, ama kama hajatenda pia una ruhusa ya kusema.
Kwa upande wangu kama gavana wa Taita Taveta, basi ameweza kutufanyia mambo mengi sana, ambapo tunaomba katika mwaka unao ama anza ama awamu ya pili basi aweze kuendelea hivyo hivyo na moyo huyo mmoja, na hivyo basi tunampongeza sana kwa kazi ambazo anazoenda kulifanya, ambapo tumeona kazi mingi tu ameweza kuzifanya hapa Taita na Taveta, hasa hata Marungu tunajivunia sana kama sisi vijana, basi ameweza kutushughulikia vilivyo. Tunaomba ya kwamba anapochaguliwa tena katika awamu ya pili basi aweze kutekeleza jukumu zaidi.
Shukran sana. Labda kwa ufupi tu ungeweza kutaja mambo mawili matatu gavana wetu wa Taita Taveta labda ameyatekeleza hapa Marungu.
Kwangu mimi basi naona amejitahidi sana kwa upande wa tutasema umeme, ameweza kujitahidi sana.
Na haswa katika mazingira yetu tunaona kabisa ametekeleza jukumu lake, hasa katika upande wa mabonde tumeona bridges zimejengwa, na barabara zetu sasa hizi zimekuwa tu safi kabisa kwa wanabodaboda kuweza kupita vizuri kwa mahali ambako kulikuwa kupitiki. Ni hayo.
Shukran sana. Labda katika tukizingatia bado hapo kwa gavana, labda katika eneo la Marungu ni barabara zipi labda zile zinaitwa feeder roads ama barabara za kijijini ambazo zimeguswa kwa wakati kama huu?
Wakati kama huu kuna barabara hii ya kwenda Sasenyi imetengenezwa vizuri, ya kwenda Buguta imetengenezwa vizuri, na pia hii the main road ya kwenda Maungu pia naona imetengenezwa vile.
Okay, ninavyokueleza kidogo tu, barabara ya kutoka Maungu kwenda Kasigau haiko katika mgao wa governor, iko katika mgao wa president ama national government. So tunaweza sema hiyo ya national government ni vizuri sana pia. Na pia upande wa umeme, upande wa umeme ni mradi ambao uko katika ofisi ya mbunge. Labda tukizingatia hapo kwa governor, tukitoka upande wa umeme na barabara ya Kasigau Marungu, nini Kasigau Maungu, je, kuna mengine yapi gavana mnaweza jivunia hapa Marungu amewatekelezea kama vijana?
Kama vijana, kama kuna wale ambao wako shule wameweza kulipiwa karo za shule baadhi yao, na wengine wameweza kulipiwa hadi wameenda katika kwenda vyuo vikuu na wameweza kusomeshwa, na wengine wameshachukua jitihada zao.
Kwa majina naitwa Bahati na nimetokea tu pale Maungu.
Shukran kabisa, ni Bahati kutoka Maungu. Tukienda upande wa gavana moja kwa moja, gavana wetu ni Andrew Mwadime Wakujaa, ambaye ni gavana wetu wa Taita Taveta. Katika awamu hii yake ya kwanza ya miaka 5, labda yale ametekeleza katika eneo la Marungu unaweza yafahamu, na je, maoni yako ni gani?
Kusema ukweli kama Maungu sisi wanasiasa wametuacha sana, especially hao wanasiasa ambao wako county-wide na hata constituents. Tukisema kama mradi wa governor, mi naona governor ametusahau sana, kiasi ya kwamba hata zile miradi ambao tuna, yani yale zile shida tunapitia kama wananchi inakuwa kumtrace ni ngumu, lakini nimpe kongole kwa sababu kuna ile social hall iko pale Maungu town. At least sio ameweza kutukumbuka, tutaweka alama yake hapo, na pia ningemweza kumuomba aweze kama anafikia zile ward zingine aweze kutufikia, na kama mradi kama ule kama vile ushaanza akuje kama ground anajitambulisha kama ni yeye ameweza kujenga ule mradi. Maanake kuna wananchi ambao hawajui kazi ya governor, hawajui kazi ya MCA, hawajui kazi ya senator. Kwa hivyo ni vizuri kama ule mradi vile inasemekana yeye ndo amejenga na sisi ndo tulifanya public hiyo ni vizuri akuje ili aweze tuweze kutujulisha na pia aendelee kutuzidishia hii miaka ambayo imebaki, angalau tuweze kuona kazi ambayo tunaweza kumhesabia 1 2 3 hapa Marungu Ward.
Jina ni Caroline Mwandiga,
Unatoka kijiji kipi?
cha Zaire, Marungu.
Very good. Tukienda moja kwa moja, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tunauliza tu maswali mawili matatu na pia utoe maoni yako kulingana na viongozi wetu wa kaunti yetu ya Taita Taveta. Tukianza na gavana wetu ambaye ni Wakujaa, ambaye ndio gavana wa kaunti yetu ya Taita Taveta, kuna yale ametekeleza katika wodi yako na labda kuna yale anatekeleza na kuna yale ungependa atekeleze. Kwa maoni yako tu, kwa yale ametekeleza ni gani, ama katika uongozi wake maoni yako ni yapi?
Okay. Kwa upande wa governor, I can say kazi yake inaonekana for those 4 years now. Amefanya kazi mzuri, hata kama ni kumrate out of 10, I can give him 8 out of 10 because kazi zake tumeziona, miradi ametuletea investors, so like pale kwa Devki kiwanda kikishafunguliwa definitely vijana wetu watapata kazi. Kwa empowerment tumeona grants zikipeanwa, hata kama si kwa ward yetu peke yake, lakini kwa whole wards, 20 wards za Taita Taveta, empowerment imekuwa ikifanyika vizuri. Tukienda kwa education, amesimamia ECDs vizuri, VTCs pia zinaendelea vizuri, haswa hii yetu ya Marungu pia imekuwa empowered na sasa hii mambo ni mazuri. So governor kazi amefanya, siwezi mcriticize in any way, mimi na mrate 8 over 10, amefanya kazi mzuri.
Thank you sana, nimependa bulletins zako kwa kifupi sana, umeenda vizuri sana. Shukran sana Madam Caroline. Wacha tuendelee kuuliza pia wengine maoni yao zaidi. Tutakuletea maoni ya wananchi wote wa kutoka eneo la Marungu Ward kadri tutakavyoendelea na siku ya leo. Back to you studio, my name is DJ Ital Live.